Kutoka ukanda wa Tanganyika, ziwa lenye samaki wengi zaidi duniani, ambapo ukweli hukutana na habari zenye uzito na sauti za Afrika Mashariki na ya Kati husikika bila uoga na hofu yoyote. Hii ni Tanganyika TV. Mimi ni Lukuzi ya Balezi, langu jina niite Dr. ya Mungu Alinoti. Karibu kwenye Habari Leo, chanzo chako cha habari za uhakika kutoka Afrika Mashariki na ya Kati. Kutoka Kinshasa mpaka Nairobi, kutoka Kigali mpaka Dar es Salaam na kutoka Washington mpaka Beijing. Hivi ndivyo vichwa vikuu vya habari leo 23 Mei 2026 ndani ya TTV. FARDC yasonga karibu na Rubaya baada ya mapigano makali Kivu Kaskazini. Tanzania yaanza mpango mpya wa usalama wa mipakani dhidi ya Ebola. Uganda yaongeza ukaguzi katika mpaka wa Bunagana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Burundi yapokea mamia ya wakimbizi wapya kutoka DRC. Jamhuri ya Rwanda yatoa kauli mpya kuhusu usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kenya yaendelea na mazoezi ya kijeshi ya EAC Nairobi. WHO yaonya kuhusu kuenea kwa Ebola katika ukanda wa maziwa makuu. Marekani yaanza tahadhari mpya viwanjani kutokana na Ebola. Na China na Marekani zaanza mvutano mpya kuhusu Taiwan baada ya mazoezi ya kijeshi ya Beijing. Habari kamili. FARDC yasonga karibu na Rubaya baada ya mapigano makali Kivu Kaskazini. Hali ya usalama imeendelea kuwa tete mashariki mwa Democratic Republic of the Congo baada ya mapigano makali kuripotiwa katika eneo la Masisi, jimbo la Kivu Kaskazini, kati ya vikosi vya serikali ya Congo FARDC na waasi wa M23 AFC. Taarifa kutoka vyanzo vya ndani ya usalama pamoja na wakazi wa eneo hilo zinaeleza kuwa usiku wa tarehe 22 kuamkia 23 Mei 2026 FARDC ilifanya operesheni mpya karibu na maeneo ya Chugi, Gasenyi, Ngokwe, Kawere na Kazinga, maeneo yanayotajwa kuwa karibu na mji wa Rubaya. Rubaya ina umuhimu mkubwa wa kimkakati kutokana na uwepo wa migodi mikubwa ya coltan, njia za usafirishaji wa madini pamoja na nafasi yake katika udhibiti wa eneo la Masisi. Wakazi wengi wameanza kuyahama makazi yao kuhofia kuendelea kwa mapigano hayo, huku mashirika ya misaada yakionya kuhusu kuongezeka kwa idadi ya watu wanaokimbilia maeneo ya Kivu Kusini na mipakani Burundi. Mapigano hayo yanaendelea wakati juhudi za kisiasa za kutafuta suluhu ya mgogoro kati ya Kinshasa na Kigali zikionekana kutopata mafanikio kabisa kabisa. Na Tanzania yaanza mpango mpya wa usalama wa mipakani dhidi ya Ebola. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeanza kuongeza tahadhari za kiafya katika baadhi ya maeneo ya mipakani kufuatia kuongezeka kwa mlipuko wa Ebola nchini DRC na kuthibitishwa kwa visa nchini Uganda. Hatua hizo zilianza rasmi tarehe 22 Mei 2026 baada ya Wizara ya Afya pamoja na mamlaka za mipakani kupewa maelekezo ya kuongeza uchunguzi wa afya kwa wasafiri, vifaa vya kupima joto na timu za ufuatiliaji katika maeneo yanayopokea wasafiri kutoka ukanda wa maziwa makuu. Mamlaka za afya nchini Tanzania zinaeleza kuwa lengo kuu ni kuzuia kuingia kwa maambukizi nchini, kuongeza utambuzi wa mapema na kuandaa vituo vya afya iwapo kutatokea visa vya dharura. Tahadhari hii imeongezeka hasa baada ya WHO kueleza kuwa hali ya Ebola mashariki mwa Kongo sasa ina tahadhari kubwa. Kumrazi. Tahadhari hii imeongezeka hasa baada ya WHO kueleza kuwa hali ya Ebola mashariki mwa DRC sasa ina hatari kubwa ya kusambaa katika nchi jirani kutokana na harakati kubwa za watu na wakimbizi wanaovuka mipaka kila siku. Uganda yaongeza ukaguzi katika mpaka wa Bunagana. Serikali ya Uganda imeongeza ukaguzi mkali wa afya katika mpaka wa Bunagana baada ya kuthibitisha visa viwili vya Ebola vilivyohusishwa na mlipuko unaoendelea mashariki mwa DRC.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya Uganda, wagonjwa hao walikuwa wameingia nchini wakitokea maeneo ya Kivu Kaskazini kabla ya kuonyeshwa dalili za ugonjwa huo. Mmoja wa wagonjwa hao anaripotiwa kufariki tarehe 14 Mei 2026, huku mamlaka zikianza mara moja kufuatilia watu waliokutana naye, kuongeza uchunguzi katika mipaka na kupeleka timu maalum za afya katika maeneo ya mpakani. Katika miji ya mpakani kama Bunagana na Koboko, thermal screening imeimarishwa zaidi. Baadhi ya mikusanyiko ya kijamii imeanza kudhibitiwa huku wananchi wakitakiwa kuripoti dalili zozote zinazofanana na Ebola. WHO imeonya kuwa harakati za kila siku kati ya Uganda na DRC zinaifanya nchi hiyo kuwa katika hatari kubwa ya kupata maambukizi zaidi iwapo hatua kali hazitaendelea kuchukuliwa. Burundi yapokea mamia ya wakimbizi wapya kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jamhuri ya Burundi imeendelea kushuhudia ongezeko la wakimbizi wanaovuka kutoka mashariki mwa DRC kutokana na mapigano yanayoendelea Kivu Kaskazini na Ituri. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yameeleza kuwa mamia ya familia zimeingia Burundi ndani ya wiki hii kupitia maeneo ya mpakani yaliyopo karibu na Kivu Kusini. Wengi wa wakimbizi hao wamekimbia mapigano, wameacha mali zao, huku baadhi yao wakieleza hofu ya kuenea kwa Ebola katika maeneo wanayotoka. Mashirika ya wakimbizi yanaonya kuwa baadhi ya kambi zimeanza kujaa, huduma za afya zinaelemewa, na mazingira ya msongamano yanaweza kuongeza hatari ya magonjwa ya mlipuko. Mamlaka za Burundi zimeanza pia kuongeza ufuatiliaji wa afya katika maeneo yanayopokea wakimbizi ili kuzuia kuingia kwa maambukizi ya Ebola nchini humo. Rwanda yatoa kauli mpya kuhusu usalama mashariki mwa DRC. Serikali ya Rwanda imeeleza tena wasiwasi wake kuhusu hali ya usalama katika mpaka wake na mashariki mwa DRC, huku mapigano kati ya FARDC ikisapotiwa na wazalendo na M23 yakiendelea karibu na kumrazi, huku mapigano kati ya FARDC ikisapotiwa na wazalendo dhidi ya M23 yakiendelea karibu na mipaka ya Kivu Kaskazini. Katika taarifa iliyotolewa wiki hii, Kigali imesema hali ya mpakani inaendelea kufuatiliwa kwa karibu, huku ikisisitiza umuhimu wa kulinda usalama wa raia wake na mipaka yake. Kauli hiyo imekuja wakati mvutano wa kisiasa kati ya Rwanda na DRC ukiendelea kuongezeka, huku Kinshasa ikiendelea kuituhumu Kigali kwa kuunga mkono M23, madai ambayo Rwanda imekuwa ikiyakanusha mara kwa mara. Wachambuzi wa siasa za ukanda wa maziwa makuu wanaonya kuwa maendeleo ya mapigano karibu na maeneo ya mpaka kunaweza kuongeza zaidi taharuki za kikanda. Kenya yaendelea na mazoezi ya kijeshi ya EAC Nairobi. Kenya inaendelea kuwa mwenyeji wa mazoezi makubwa ya pamoja ya kijeshi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC yaliyoanza rasmi tarehe 14 Mei 2026 jijini Nairobi. Mazoezi hayo yanahusisha wanajeshi, polisi, maafisa wa ulinzi wa kiraia pamoja na wataalamu wa usalama kutoka Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Somalia, Sudan Kusini, DRC na Kenya mwenyeji. Lengo kuu la mazoezi hayo ni kuimarisha ushirikiano wa kikanda, kujiandaa dhidi ya ugaidi na kuboresha uratibu katika kukabiliana na migogoro ya kikanda na majanga ya kibinadamu. Mazoezi hayo yanafanyika wakati ukanda wa Afrika Mashariki ukiendelea kukabiliwa na changamoto za usalama, vita, magonjwa ya mlipuko. WHO yaonya kuhusu kuenea kwa Ebola katika ukanda wa maziwa makuu. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa tahadhari mpya kuhusu hatari ya kuenea kwa Ebola katika ukanda wa Afrika Mashariki na Maziwa Makuu baada ya visa kuendelea kuongezeka nchini DRC na Uganda. Katika taarifa iliyotolewa tarehe 22 Mei 2026, WHO ilisema zaidi ya visa 670 vinashukiwa huku zaidi ya watu 1000 kumrazi huku zaidi ya watu 160 wakiripotiwa kufariki kutokana na mlipuko huo. Shirika hilo limeeleza kuwa mapigano mashariki mwa DRC, harakati za wakimbizi na mazingira magumu ya afya vinafanya juhudi za kudhibiti ugonjwa huo kuwa ngumu zaidi.
WHO pia imeonya kuwa aina ya Ebola inayosambaa sasa haina chanjo rasmi iliyothibitishwa, jambo linaloongeza hofu ya kuenea kwa maambukizi katika nchi jirani. Marekani yaanza tahadhari mpya viwanjani kutokana na Ebola. Mamlaka za afya za Marekani zimeanza kuongeza tahadhari katika baadhi ya viwanja vya ndege baada ya kuongezeka kwa hofu ya Ebola kutoka Afrika ya Kati na Mashariki. CDC ilitangaza tarehe 23 Mei 2026 kuwa wasafiri wanaotoka DRC, Uganda na Sudan Kusini wataanza kufuatiliwa kwa karibu zaidi kupitia ukaguzi wa afya, taarifa za safari na ufuatiliaji wa siku 21 baada ya kuingia nchini humo. Hatua hiyo imekuja baada ya visa vya Ebola kuendelea kuongezeka katika ukanda wa Maziwa Makuu na hofu ya kusafiri kwa wagonjwa bila kugundulika mapema. China na Marekani zazidi kuvutana kuhusu Taiwan. Mvutano kati ya China na Marekani umeendelea kuongezeka baada ya Beijing kufanya mazoezi mapya ya kijeshi karibu na Taiwan wiki hii. China ilituma ndege za kivita, meli za kijeshi na vikosi vya baharini katika operesheni ambayo Beijing imeitaja kuwa sehemu ya ulinzi wa mamlaka yake ya kitaifa. Marekani imekosoa hatua hiyo na kueleza kuwa mazoezi hayo yanaongeza hatari ya mgogoro mkubwa katika eneo la Asia Pacific. Taiwan nayo imeongeza tahadhari za kijeshi huku hali hiyo ikiendelea kuwa moja ya habari zinazovuma zaidi duniani ndani ya saa za hivi karibuni. Naam, mpaka hapo sina la ziada. Habari hubadilika kila siku, lakini ukweli hubaki kuwa muhimu milele. Hii ilikuwa Habari Leo kupitia Tanganyika TV, chanzo chako cha habari za uhakika kutoka Afrika Mashariki na ya Kati. Mimi ni Lukuzi ya Balezi nikiwa hapa studioni, langu jina niite Dr. ya Mungu Alinoti. Asante kwa kuwa nasi, tukutane katika toleo lijalo.